Mamlaka ya usafiri NTSA imeandaa vikao vya umma katika kaunti ya Meru na kushirikisha kaunti za Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit ili kupokea maoni ya wadau kuhusu sheria mpya za usafiri wa magari ya shule pamoja na trela zenye uzani wa tani 3. Msimamizi wa leseni katika NTSA, Eva Nyawira, anasema sheria hizi zinalenga usalama wa wanafunzi haswa wanaposafiri, ujuzi wa madereva wa magari ya shule pamoja na ubora wa magari yao.
Tuangalie gari yako is in proper working condition. The police will acha hivyo mpaka tuwaambie pia. Nini kwa barabara. Ensure they are ile hazards kama kawaida.
Hapo ndio mwana mwalimu niko na shida.
Hapa tumepita. Retro reflective contour markings na tulisema ile mabati ya nyuma.
Yeah. So hapo nasaidika namna gani?
Sasa hapo ni wewe.
Highlight is how we are going to ensure that our children are safe when they are using this transport. The issue of the driver, the qualification of the driver, the mechanical soundness of the vehicle that is carrying these children.
Kama shule tulikuwa tunapendekeza hao watoto bado ni wadogo, tukiwaacha kwa kiti kimoja mtoto mdogo peke yake bado itakuwa more risk. So tulikuwa tunapendekeza hivi gari ibebe watoto wawili kwa kiti kimoja, lakini kusiwe na watoto ambao wamesimama kwenye gari.
We have been taken through the laws and we feel that some are good, and there we have also suggested that some can be changed so that they reflect our wishes. We also want safety. We want to operate in such a way that our businesses still remain profitable and still we remain safe.